Karibu sana katika chaneli yetu ya Deep Zone Media, sauti ya tafakari. Tutajifunza mambo mengi sana kuhusu mahusiano, mafanikio na falsafa za maisha kiujumla. Watu wengi wanatamani kuwa miongoni mwa watu wenye akili zaidi duniani, lakini hawafahamu nini cha kufanya kukuza upeo wa kutafakari kwa kina. Leo nimekuandalia somo zuri sana. Utajifunza njia 8 zitakazosaidia kukuza uwezo wa ubongo wako kutafakari kwa kina na kuwa ni miongoni mwa watu wenye akili zaidi duniani. Lakini kabla hatujaanza somo letu la leo, usisahau kulike, kushare pamoja na kusubscribe katika chaneli yetu, bila kusahau kubonyeza kitufe cha kengele. Kwa kufanya hivyo, utakuwa umeungana na familia yetu na utakuwa wa kwanza kupata taarifa pindi tukiposti maudhui yetu. Na kusihi sana rafiki yangu, ndugu yangu, kaa hadi mwisho, kwa sababu pointi ya 7 ndiyo itakayo kushangaza zaidi, kwani si watu wengi wanaifahamu, lakini kitaalamu ndiyo nguzo ya akili na watu wengi wanaitumia ili kuwa na uwezo mkubwa sana wa kufikiri na kuwa ni watu wenye akili zaidi duniani. Njia ya kwanza, soma vitabu mara kwa mara. Vitabu ni hazina za watu waliotangulia. Unaposoma ni kama kuketi meza moja na watu wakubwa kama Aristotle, Plato, Nelson Mandela au Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na kusikiliza fikra zao. Kitaalamu, kusoma huongeza synaptic connection kwenye ubongo, yaani unaunda njia mpya za mawasiliano ya seli za ubongo, jambo linaloongeza urefu na kina cha fikra zako. Kwa mfano, mtu anayesoma vitabu vya falsafa hujifunza kuuliza maswali ya msingi. Anayesoma vitabu vya sayansi hujua kuchambua kwa takwimu na uthibitisho, na anayesoma historia hujua kuunganisha yaliyopita na yajayo. Kwa hiyo, kitabu ni mwalimu asiyechoka na ni silaha ya kwanza ya mtu mwenye akili ya kina zaidi. Njia ya pili, jifunze kitu kipya kila siku. Fikiria ubongo wako kama misuli. Unapofanya mazoezi inakuwa mikubwa na imara. Unapouacha unakonda. Hali ni ile ile kwenye akili. Kila siku unapojifunza kitu kipya, iwe lugha mpya, maarifa ya kiteknolojia au ujuzi mdogo kama kujifunza kuchora au kujifunza kupika, unaufanya ubongo wako kuwa imara zaidi. Mfano, kujifunza lugha mpya huimarisha sehemu ya ubongo inayoitwa prefrontal cortex inayohusiana na kupanga na kufanya maamuzi. Hii ndiyo maana watafiti wanasema watu wanaojifunza vitu vipya mara kwa mara huwa na uwezekano mdogo wa kusumbuliwa na magonjwa ya upungufu wa kumbukumbu kama ugonjwa wa Alzheimer's. Njia namba 3, fanya mazoezi ya kutafakari. Hapa inahusisha mazoezi ya meditation. Yaani, meditation ni darasa la ukimya. Kwa mfano, kaa chini, fumba macho yako, pumua taratibu na hesabu pumzi zako kutoka 1 hadi 10. Kwa dakika chache, akili yako huacha kuzunguka hovyo na kuanza kujikita katika tafakari. Wataalamu wanasema ya kuwa meditation huongeza kiwango cha kemikali ya dopamine pamoja na serotonin ambazo huchangia furaha na utulivu. Pia huimarisha sehemu ya ubongo iitwayo hippocampus inayohusiana na kumbukumbu za ujifunzaji. Ndiyo maana watu wakubwa wa fikra kama Dalai Lama au hata viongozi wa biashara kubwa hufanya meditation ili kubaki na akili safi na yenye tafakari ya kina. Njia namba 4, cheza michezo ya kutumia akili. Michezo ya kiakili si ya watoto pekee, bali ni michezo ambayo inahusisha mazoezi ya ubongo.
Mfano wa michezo ambayo inaweza kuweka ubongo wako katika hali ya kutafakari kwa kina. Mchezo wa kwanza ni chess. Hufundisha kufikiria hatua tano mbele zaidi. Mfano mwingine ni Sudoku. Hukupa uwezo wa kuona mifumo iliyojificha. Michezo ya kujibu maswali huimarisha kumbukumbu. Kitaalamu, michezo hii huongeza cognitive flexibility, yaani uwezo wa akili kubadilika haraka kutoka tatizo moja kwenda jingine bila kuchoka. Hii ndiyo sababu watu wanaocheza michezo ya kiakili mara kwa mara huwa michezo ya kiakili wanakuwa ni wabunifu zaidi na wenye subira katika kufanya maamuzi. Njia namba 5, pumzika na pata usingizi wa kutosha. Wakati mwingi watu husema usingizi ni kama wa wavivu, lakini kitaalamu usingizi ni sayansi ya akili bora. Wakati umelala, ubongo wako hufanya kazi ya kusafisha taka za sumu zinazoitwa beta amyloids ambazo zikikusanyika zinaweza kuharibu kumbukumbu. Usingizi wa masaa 7 mpaka masaa 8 huchangia pia kwenye kurekebisha kumbukumbu mpya ulizopata mchana. Kwa hiyo, kesho yake unakuwa na akili iliyo tayari kujifunza zaidi. Bila usingizi wa kutosha, bila mapumziko ya kutosha, akili inakuwa kama kompyuta yenye RAM ndogo, inafungia mara kwa mara. Njia namba 6, fanya mazoezi ya mwili. Hii ndiyo pointi ambayo wengi huipuuzia, lakini kwa ukweli wa kitaalamu, mazoezi ya mwili ni ufunguo wa akili yenye nguvu. Unapofanya mazoezi ya mwili, mwili huzalisha kemikali inayoitwa BDNF, yaani Brain Derived Neurotrophic Factor. Hii ndiyo mbolea ya ubongo, inakuza seli mpya na kulinda zilizopo. Kwa mfano, mtu anayekimbia kilomita chache kila wiki, ubongo wake huwa na uwezo mkubwa wa kukumbuka, kufikiria na hata kubuni wazo jipya. Hii ndiyo maana tunasikia watu wakubwa kama kina Steve Jobs walipenda matembezi marefu ya kutafakari. Walijua kuwa akili hubeba nguvu zaidi pale mwili unaposhirikiana. Njia namba 7. Hii ni njia ambayo watu wengi hawaifahamu au wanaifahamu ni wachache sana, lakini ukiifahamu vizuri itakusababisha wewe uweze kuwa ni miongoni mwa watu wenye akili zaidi duniani. Jiulize maswali ya kina. Siri kubwa ya kutafakari ni kujiuliza maswali, yaani kujiuliza maswali mbalimbali ambayo yaenda ku raise your critical thinking. Kwa mfano, unaweza ukajiuliza kwa nini kitu fulani kinatokea, iwapo kitakuwa namna hii itakuwaje, na vipi kikiwa katika namna hii. Ukiujiuliza maswali mbalimbali inasababisha uwezo wa ubongo wako kuwa active muda wote. Hapa hebu tupate mfano wa historia kidogo inayotupa maana halisi ya kujiuliza maswali ya kina au kuwa na critical thinking. Katika historia ya mwanasayansi mmoja anayejulikana kwa jina la Isaac Newton, anasema walipokuwa bustanini siku moja na rafiki yake, aliona tufahu likianguka, lakini wengi wangeliona kama tukio la kawaida, lakini yeye Isaac Newton aliuliza kwa nini linaanguka chini na si kupaa juu. Ndivyo hivyo akawa akajiuliza na kugundua ya kuwa lazima kutakuwa kuna nguvu isiyoonekana ambayo inalivuta hilo tufahu kuelekea chini. Kwa kujiuliza swali hilo, alifanya ugunduzi huo na akagundua kanuni ya mvutano inayoitwa gravity force, moja ya kanuni mashuhuri zaidi duniani za kisayansi. Hii inatufundisha kuwa kila unapouliza maswali ya kina, unaingia kwenye mlango wa kugundua mambo makubwa ambayo wengine hawaoni. Jambo la nane, zingatia aina za vyakula unavyokula. Ubongo wako ni asilimia 2 tu ya uzito wa mwili, lakini hutumia zaidi ya asilimia 20 ya nishati yote. Hii ina maana chakula unachokula kina uhusiano wa moja kwa moja na ubora wa mawazo yako. Samaki wenye mafuta kama salmon, karanga, avocado na mboga za majani hutoa virutubisho vinavyolinda akili yako. Kinyume chake, sukari nyingi na vyakula vya kukaanga hupunguza kasi ya ubongo na kuleta uchovu wa fikra. Kwa hiyo, kama unataka kutafakari kwa kina, anza na sahani iliyo sahihi. Ndugu na rafiki yangu, njia hizi nane ni kama ngazi. Kile unapopanda ngazi moja, unakaribia zaidi kilele cha akili yenye tafakari ya kina na uwezo wa pekee wa kuona mbali. Ukisoma vitabu, kujifunza kila siku, kutafakari kwa kina, kucheza michezo ya kiakili, pamoja na kulala kwa usahihi, kufanya mazoezi ya mwili, kuuliza maswali ya kina kama wanaojiuliza wanasayansi wengi duniani, na kula vyakula sahihi, utajenga akili ambayo dunia nzima itakuheshimu na utakuwa ni miongoni mwa watu wenye akili zaidi duniani. Kumbuka, hii ni Deep Zone Media, sauti ya tafakari, mahusiano, mafanikio na maisha kiujumla. Ndugu msikilizaji, nikukumbushe tena, usisahau kusubscribe kwa sababu safari ya hekima tafakuri bado inaendelea. Asante, karibu tujifunze.